We are outside. Mnacheki hizi manyumba venye zinakaa. Cheki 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 cheki. Ploti. Mcheki tena hii. But hii ni mzee. Hii building ni mzee sana. Iko like 50 years. Alafu ukiangalia huku, hii at least ni mpya. Hii iko around 7 years. Mnacheki pia hizi nyuma yangu. Hizo. Mmezicheki? So in Germany kupata nyumba iko more hard than kupata mapenzi. Mapenzi iko everywhere. You can get love on internet, social media, yani love iko everywhere. Na niliwaambia huku kupepetana ni everywhere, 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 everywhere. But kupata nyumba lazima uta struggle buda. Huku nyumba ikujangi hivi hivi. So unaingia internet, unaangalia nyumba unataka kama ni one room, two rooms, three rooms. Unaingia kwa internet unaangalia offers. Ukishapata una book date. Ama mwenye nyumba anakubukia date, alafu anakuambia utakaa siku fulani. So ukishaangalia nyumba kwa internet, utaangalia like for one week, 2 weeks, upatange nyumba haraka haraka. So utaangalia nyumba vizuri, upate two rooms and then uongee nayo mtu akupatia appointment ya kukam, ucheki nyumba inakaa aje. So wewe kwa akili yako utakuwa na furaha, ushapata nyumba in Deutschland, unataka kuhama ama unataka ku upgrade from hiyo bed sit ama to one bedroom. So ukiambiwa kuja Monday, unaweka inaitwanga Termin appointment. Ikifika unaamka vizuri, unaenda appointment. Wewe ukienda unadhani uko peke yako, unapata mko karibu wasee 50. Ulipo appointment ya saa 10, niko mwenye pata ya saa 2, mwingine saa 3, mwingine saa 4:30, mwingine saa 5. Unapata mko karibu watu 50. So unafika, wewe uko na furaha, unajua uliangalia nyumba ukapata, ukaambiwa kuja uangalie kaa inakufurahisha. So ukienda huko unafika jo, roho inaisha nguvu. Juu ni must, yani ukishafika uangalie nyumba ikikubamba, tena ni kama ni karata, mnacheza karata tena. Tena uambiwe sijui oh, mko watu 50, so tutaangalia mwenye kwa chances mingi ya kupata. So utafika uulize sijui ati payslip, place unaishi, ID, birth certificate, yani unaulizwanga vitu mingi mpaka unashangaa kwani ni nyumba unataka ama ni shamba unauziwa. So kupata nyumba Deutschland ni ngumu, and then unafika hapo unapata mko wazungu karibu Wajerumani tuseme karibu 20 au wengine ni foreigners. So kawaida mzungu hawezi patia foreigner nyumba na nyume Mgermany. So German hupatiwanga the first priority. So unafika hapo unapata mzungu alipatiwa the first priority, wewe mwingine unanyimwa nyumba juu wewe ni foreigner, haikufavor. So unapata kuwa foreigner in Deutschland inakuanga ngumu and very hard. Juu some situations in our favor, nyinyi wengine mnajidishi. So acha nitupe chupa then wapigie story bado. Hizi chupa lazima umix venye zinafaa juu hii ni white, hii ni brown, hii ni green. Za green nishatupa, ya brown nishatupa. So naweka hizi za white. Nilibuy soda ya Kenya, Fanta kwa Afro Shop. Ilikuwa tamu, nilikuwa nimemiss. Done. Good. So nilikuwa naambia kupata nyumba huku ni ngumu. So si kama Kenya, as long as uko na do yako unapata nyumba haraka. Huku ni shida tupu. And then sasa hapo ndo nini huingilia racism. Racism ikishaingia unapata mzungu kwanza anapatiwa nyumba first priority, alafu wenye Nyinyi wengine ni baadaye. And then kama uko job center it's more easier. Unaangaliwa nyumba na job center, pia wanakuhamisha. Ndo nawaambianga mama usikianga poa huko. But kama wewe ni mwanaume lazima uangalie payslip, uangalie nini, unabaki na pesa ngapi, uangalie kama uko legally huku. Yani story mob. So unapata unaangalia nyumba kama January, unapata nyumba December huko. Ama unaangalia nyumba kama hii mwaka inakaa next year hujapata nyumba. 2024 Oktoba huko. So unapigwa simu unaambiwa kuna nyumba za gava zimeisha, muende muangalie, after umekaa waiting for 3 years. So huku ukamuku sidhani ati kupata nyumba ni rahisi, ni kama Kenya. Lazima ustruggle buda. Lazima utafute, uapply, ukisha apply sasa ndio upatiwe nyumba. But wasee kama refugees ufika kaa leo washapata nyumba. But si nyumba vile, ni zile nyumba za kushare like anafika leo anapatiwa place yake ya kulala vizuri, but wanashare jikoni na choo. Unapata msee kama anaishi poa than wewe. Deutschland ikwangi ya middle class. Juma hao wengine hawa ma rich people wako na nyumba zao, so hao hawashughuliki ati nini kuangalia nyumba. But nyi wengine mta struggle, mstruggle, uapply place karibu 50, uitwe mbili, ukienda hizo mbili bado mkose karibu so wengine walipata appointment asubuhi, ulikam jioni, tena ukam jioni hauna pepa moja yenye umeitishwa, chance ya kupata nyumba ni problem. Na cheki makeja bado zinajengwa tu, unacheki ile crane huko hivyo, mushanga nyumba zinajengwa, lakini kupata nyumba ni shida. So mushanga kwani kunaendanga aje? Alafu most houses ni za government. Ama ukitaka the easiest way, una work, unapata 1000 euro, unalipa agent. So huyo agent anakuangalia nyumba, akisha kuangalia nyumba, wewe tu ni kuhama, unahama, unaingia ndani. So unapata you are wasting a lot of money kupata nyumba instead of getting the house. Hiyo pesa umelipa huyo agent like 1000 euro, unalipa deposit yako ya rent na kila kitu, at least inakusave. Juu hii story ingine sijui ya agent ni time wasting na ina waste do yako. Tena bado haimaanishi tutapata nyumba ati kesho. Tena ni must enda tena kwa internet aangalie tena bargain tena, kisha bargain sasa ndio akuambie. So inachukua karibu month. Ni imagine ushalipa do, inachukua karibu month ndio upate keja. Nataka kupeleka hapa kwa keja zingine ambazo zinajengwa, muone vile nyumba za GERMANY hujengwa. Hujengwa mbio. Alafu ni kama hata hawatumiangi mawe, sijui kama ni plastic kama ni nini. Nataka tu niwaonyeshe venye inakaa, alafu nirudi mtaa. So kupata nyumba ni ngumu, nisiwadanganye. Kupata mapenzi ni rahisi. Sasa hapa tu kwa barabara saa hizi naweza pata mapenzi saa hizi hapa, nipate mtu wa kusumbua. Alafu huku ni kupoa. Unaambianga msichana nakutaka for like 2 days, 3 days, 4 days. Watu ni kusikizana. Kama hutaki kitu long term unamwambia. Huku tu wasee tu nini, kwa relationship za kupepetana tu peke yake. Hakuna mapenzi, hakuna marriage ama nini. Unacheki? Hizi ni macontainer tu zinawekwa hivi. Zikishawekwa hivi, ona hii Benz imetupwa. Mwenye anataka gari akujie. Hizo nyumba zinakaanga hivi. So ni container tu. Alafu wanaweka cotton, sijui kama ni carton ama ni nini, and then some mchanga mchanga, nyumba inakaa hivi. Alafu naambiwa hiyo nyumba ni so place kama huku one bedroom ni as in ni room moja bed sitter almost €500 to €800. Two bedroom ni €800 to 1000. Three bedroom ni €1000 200. So huku nyumba ni expensive. Hata uhamie ushago uende wapi, ni kama hao employer ukaa chini ati employer hao landlords ukaa chini wanaambia na price. So hata uende wapi, Lazima tu bei ni hiyo hiyo. And then in the next video nitakuambia vile utanyimwa visa juu host mwenye anaishi Germany anastay nyumba ndogo, so unaweza nyimwa visa hata ukiwa Kenya, ukisema unaenda kutembelea msee na ana nyumba kubwa, so you can still be denied visa. So in the next video nitawaambia about it. So thanks for watching this video. Make sure you subscribe and I'll see you on the next one.